Dozen Selection.
Mambo vipi? Karibu sana. Hii ni Dozen Selection. Naitwa Witness Flavin, Malkia Soka. Nipo na Alois Michael, DS Sports, tunakuletea yote ya kimichezo. Tunaona nambari 2 kutokea Shamota. Wale upepo na unajionaje?
Ka upepo fulani hivi yani da. Yani huwa wanasema upepo mwanana.
Upepo mwanana.
Yani upepo umetulia. Yani wewe mwenyewe kama umekaa basi inaweza ikafikia stage ukapitiwa hata na usingizi kwa sababu
Alafu kuna watu wanasema eti da kuna joto. Kweli?
sasa kwa upepo huu wa Shamotawa ndio joto lipo. Lakini kwa kaupepo hapo ambao kapo Shamotawa yani kana shawishi.
Sio joto lipo, unaishi wapi?
Kwa hiyo tuseme kwamba inategemeana na maeneo ambayo unakuwa unaishi.
Da, hamna joto.
Hamna joto.
Unaishi wapi?
Anyway, mimi naishi Mabibo.
Joto lazima usikie.
Pote pote.
Karibu sana mwana michezo, na siku ya leo tutaenda kuzungumzia sakata la waamuzi ambao wameitwa kuchezesha michuano ya AFCON 2023 ambapo itafanyika mwezi Januari kule nchini Ivory Coast. Itakuwa Januari 2024, na ambapo katika orodha ya hao waamuzi ambao wameitwa hatujaenda kuona mwamuzi hata mmoja kutokea Tanzania ambaye ameitwa. Tuna Ahmed Arajiga, tuna Frank Komba, yaani tuna waamuzi wengi ambao pengine tungeweza kutegemea kuona wameitwa, lakini mpaka sasa hivi kina Rukia hatujaona hata mmoja ameitwa. Labda pengine changamoto iko wapi? Tunakwama wapi? Hata mwamuzi mmoja
Yani kwanza yani kuna stage ikifikia sasa nikianza kuwa najiuliza kwenye haya mashindano ya AFCON ambayo yanakuwa yanatokea. Yaani tukiachana tu na AFCON na mashindano mengine ambayo yanakuwa yanahusisha about football. Na labda tukianzia kwenye zile mechi za kimataifa, yani huwa nakuwa na zile feeling ambazo zinakuwa zinaniumiza mimi, najiuliza maswali, ni kwa nini, kwa sababu gani? Na sio AFCON hii ambayo itakuja kuchezwa ni Januari 2024.
Januari.
Sio hiyo tu, hata AFCON ambayo ilipita pia hamna waamuzi wetu. Sasa tumeishia sasa kuanza kuona waamuzi wa Rwanda, Burundi ndio wamekuwa wakienda. Unajua ni kitu ambacho pia kinasikitisha. Kama World Cup iliyopita alikuwepo mwamuzi wa Rwanda ambaye pia alikuwa amesimama, yani unaona kuna muda pia alikuwa anakaa kama fourth official. Kwa hiyo ni kitu ambacho pia yani najifikiria sana.
Kweli tumekosa hata wale line 1 line 2.
Hapo sasa ndo maswali yanakuja. Na kitu kingine ambacho mimi naweza kusema changamoto ambazo zinakuwa zinatukumba sisi. Kwanza hapo ndo nianze kuzisemea changamoto. Pale tulikuwa tunaanza tu na ni jinsi gani unaona? Sasa hapa tunaenda kwenye changamoto. Changamoto ni kwamba bana kwanza saizi ligi yetu imekuwa ni ligi ambayo tunaweza kusema ni ile ambayo ipo kwenye top level. Kwa kitu ambacho kimefanya sisi waamuzi wetu kufail ni maamuzi ambao wanakuwa wanafanya wakiwa uwanjani. Unaona? Na ligi yetu saizi imekuwa ikifuatiliwa na watu wakubwa tu. Unajua siku yote ikiwa kwenye zile ligi tano bora Afrika, Tanzania hawezi kuiacha.
Yeah.
Ndio ni sawa sana uje useme ligi tano duniani, hawezi kumwacha Uingereza ambayo ni EPL, hawezi kuacha La Liga, hawezi kuacha Bundesliga, lakini pia yes, na hawezi kuacha Ligi 1 ya Ufaransa.
La Liga, Serie A na Ligue 1.
Unaona, ndio sasa na hapa Afrika ambapo tunakuwa tunasema kwenye zile ligi tano bora hawezi kumwacha Tanzania ambaye ni namba 5, lakini hawezi kumwacha Afrika Kusini, hawezi kumwacha Misri, lakini hawezi kumwacha Morocco kwa vitu ambavyo wamekuwa wakivifanya. Changamoto ni kwamba jinsi ambavyo watu wanakuwa wanafuatilia mechi zetu au michezo, unaona, ambayo inakuwa mara nyingi inakuwa inaendelea. Kwa hiyo ni kitu ambacho nakuwa nawachunguza hao waamuzi ni vitu gani ambavyo vinakuwa vinawafanya mpaka wao waweze kuvuruga. Mfano mzuri ni mechi ya Yanga dhidi ya Simba final. Kayoko ni mwamuzi ambaye tunajua mara nyingi alikuwa akiimbwa sana kwa vitu ambavyo alikuwa akivifanya, lakini mchezo wa Simba na Yanga ulimshinda. Final, yani mimi naweza kusema tu final kwangu mimi naweza nikasema ilimshinda.
Ramadhani Kayoko.
Yes, kwa sababu hata pia maamuzi ambayo alikuwa anafanya, kuna muda Dar es Salaam Young African walipata goli lakini alisema sio goli la halali, lakini pia kuna muda Simba Sports Club walipata penalti baada ya Kibu Denis kufanyiwa madhambi. Mwisho wa siku hakufanya maamuzi, yani ni kama alikuwa na balance mchezo. Kwa hiyo ni kitu ambacho pia hawezi kujicommitment kama waamuzi wa nje. Ukiangalia michezo mingi ya nje, mfano tu tuchukulie pale EPL, unaona jinsi ambavyo waamuzi wanavyokuwa na msimamo. Hata kama mwamuzi unamuona kabisa huyu alikuwa ni mtu fulani au ana mapenzi na timu fulani, basi hata kama ikifika hiyo siku anajitahidi kuitendea, yani tunasema ile haki sasa, yani anaitendea kazi yake ile haki. Unaona kitu ambacho sisi kinakuwa kinawashinda waamuzi wetu, unaona.
Kwa hiyo watu wanakuwa wanafuatilia football kwamba ligi yetu ipoje, unaona. Ndio maana unaona hata waamuzi hawa kina Jones Lukia wako hapa hapa Tanzania. Kingine ni swala la nani tuseme malipo. Hili swala limetembea sana mpaka TFF ilifikia hatua.
Malipo
Unajua sisi waamuzi wetu wamekuwa wakilalama kuhusiana na maslahi yao kwamba kuna muda ndio hivyo wanamaliza hata miezi mingapi hawakai, unaona, miezi minne mitano. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinakuwa kinamsababishia mwamuzi kwamba mimi nataka nifikie hatua fulani, lakini kutokana labda na familia yangu. Kwa hiyo ni kitu ambacho naweza nikifanya tu labda ni kugawana yale marupurupu sana na timu ili kusudi na mimi niendelee yani kujiweka vizuri kiuchumi. Unaona? Kwa hiyo ni kitu pia ambacho kinasababisha waamuzi wetu kuweza kushuka kuwa kwenye zile performance ambayo tunasema performance mbaya.
mbaya, yaani hana maamuzi.
Unaona? Hawana maamuzi. Kwa hiyo ni kitu ambacho pia naweza kusema kinasababisha. Na hiyo iliimbwa sana kama uko unasikia kwenye nani siku zilizopita.
Yeah.
Mpaka TFF wakaja wakasema kwamba sisi tumeshawalipa waamuzi ambao walikuwa wanalalamika, tumewarekebishia pia mishahara yao. Kwa sababu waamuzi wengi walikuwa wanasema kwamba wanaweza kumaliza muda. Kwa hiyo mimi nahisi ni kitu ambacho sio kwamba waamuzi wetu hawawezi. Mimi naamini kwamba waamuzi wetu wanaweza. Ila kitu kingine ambacho kinafanya pia na mapenzi, yani wanaweka sana mapenzi kwenye hivi vilabu vya Simba na Yanga, na tunajua hivi ni vilabu vya malejendari, unaona, vimekaa na mtu mmoja akifungwa lazima aumie.
Yeah.
Unaona? Kwa hiyo ni changamoto ambazo zinakuwa zinatokea. Mimi naamini waamuzi wanaweza, lakini ndio hivyo vitu ambavyo nimevitaja hapa, basi mimi naamini na naamini yani mara nyingi ndio vinakuwa vinasababisha.
Sawa. Alois Michael anakuambia pengine malipo, lakini pia waamuzi kuwa na kiwango ambacho sio kizuri, kushindwa kufanya maamuzi ndio sababu pengine imepelekea kushindwa kuwepo katika orodha ya waamuzi ambao wameitwa au kuchezesha michuano ya AFCON ambayo itafanyika mwezi Januari kule nchini Ivory Coast. Tuna waamuzi wengi katika ligi yetu ya Tanzania, tuna Jones Arukia, tuna Glory Tesha, tuna Ahmed Arajiga, Ramadhani Kayoko, lakini tuna mtu kama
Abel William.
tuna nani?
Yes, kuna Abel William.
Abel William, yes.
Yes, official Kipunje huyu.
Yaani wapo waamuzi wengi ambao pengine tunaona wana vile viwango ambavyo, na juzi tu tulimwona Frank Komba alikuwa ameteuliwa katika kuchezesha AFCON, lakini kwenda 2023 hatujamuona hata mmoja. Unadhani sababu ni nini kwa waamuzi wetu sisi kushindwa kuitwa kwenda kuchezesha michuano ya AFCON kule nchini Ivory Coast? Unaweza kutuandikia kupitia sehemu ya comment hapo chini, lakini pia nikukumbusha endelee kusubscribe, kulike, kucomment pamoja kushare Dozen Selection kule YouTube. Nyuma ya kamera amesoma J to the World, alikuwa Alois Michael na mimi naitwa Fitness Paven. Mpaka wakati mwingine.